Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi llahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Ndugu na darsa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kughibu takriban wiki mbili, leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na somo letu la Quran al-Karim, tafsiri na mazingatio. Tupitie kile ambacho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kukipitia, tuweze kuyajua yale aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake. Leo hii tunaendelea katika Surat Abasa. Ni sura hii ambayo tunaianza leo, sura ya 80 katika mpangilio wa Mushaf, ni juzu ya 30. Sura hii ndani yake kuna mafundisho mengi sana tutakayoyapata, mafundisho mengi sana kama ambavyo tulivyoona katika Surat Naba na katika Surat An-Nazi'at. Tunajifundisha jinsi gani kuweza kufanya muamala na watu mbalimbali, lakini tupata mafundisho kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi kazi yetu ni nini, madai kazi yao ni nini. Lakini tupata mafundisho vile vile ya kuweza kuangalia utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitu alivyotupa, katika neema alizotupa mbalimbali. Yote haya tutakuja kujua na kujifunza katika sura hii, Surat Abasa, sura 80 katika juzuu ya 30. Sura hii inaanzia na kisa ambacho ni maarufu tunakifahamu. Katika moja ya masiku Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kawaida yake alikuwa akilingania watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilingania kila sehemu, hakuwa anatosheka na msikitini tu, bali alikuwa anatoka anakwenda kwenye mikusanyiko ya watu, anawafata watu walipo, anawafikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kazi yetu sisi sote. Ukiwa wewe dai, mlinganiaji, basi usitosheke na msikiti, toka nenda kutana na watu mbalimbali, wafikishie. Hata wale watu ambao ni wagumu, tumia uslub, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasan. Tujifundishe uslubu da'wa, jinsi gani kuweza kuwalingania watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo amekutana na kibari Quraish, wale mabwana wa Quraish, akawa akiwalingania Mtume sallallahu alaihi wasallam, na matamanio yake makubwa Mtume, kwa kuwa wale ni watu wakubwa, kwa maana wana nafasi kubwa, wana heshima kubwa, ikitokea wakaukubali Uislamu, basi itakuwa ni njia nyepesi sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kufikisha ujumbe wake, maana watu wengi watawafuata, kwa kuwa kila mtu mmoja katika hao ana kundi la watu nyuma linalomheshimu, kundi la watu nyuma linalomfuata. Kwa hiyo ikiwa ataingia katika Uislamu, maana yake kwamba watu wengi sana watakuwa wameingia katika Uislamu kupitia yeye. Kwa mfano kina Abu Jahal, akiingia katika Uislamu itakuwaje? Angalia mfano alivyoslimu kina Hamza au kina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Uislamu umepata nguvu. Kwa ndio ilivyokuwa matamanio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakati Mtume sallam anafikishia dawa watu wale na kuelezea kutoka Uislamu, ghafla akatokea mmoja kati ya Uislamu ambaye amesilimu muda mrefu, Abdullah bin Ummi Maktum. Huyo alikuwa ni sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alikuwa ni kipofu. Na bwana huyu amepewa heshima kubwa sana, hasa wanasema wanazuoni baada ya kushuka aya hii katika Surat Abasa, bwana huyu alikuwa na hadhi kubwa sana katika Uislamu, bali ilifikia hatua Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwachia Madina, yeye ndo aongoze masuala ya ibada na vitu vingine wakati wanakwenda katika vita na katika majukumu mengineyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati analingania watu, huyu Abdullah akamfuata, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, Mtu wa Mwenyezi Mungu, nifundishe ulichofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna masaili alikuwa anataka kuyajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hobi yake ana hope kwamba hawa ninawafikishia, hii ni fursa nimeipata, sintoweza kuwapata tena katika mjumuiko huu au katika hali hii. Kwa akawa hamsikilizi Abdullah. Abdullah akawa anaendelea kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa amegeuka, si kwa kumdharau, bali kwa tamaa kwamba huyu kashaingia kwenye Uislamu tayari, nitakuwa naye tu, lakini hawa nawataka waingie. Hiki kitendo hiko moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya hizi za mwanzo kabisa katika Surat Abasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, abasa wa tawalla. Abasa wa tawalla maana yake alikunja paji la uso na akageuka. An jaahu al-a'ma, baada ya kuijiwa na kipofu au pindi alipoijiwa na kipofu. Allah angalia, anamwelezea Mtume wake Muhammad sallam, na hapo tunaona uadilifu wa mtume katika wahai wake. Subhanallah. Kama ingekuwa ni maneno yake mwenyewe asingeweza kujisema hivi, lakini kutokana na uaminifu na kufikisha amana, na akatufikishia kama ilivyo, licha kuwa maneno haya yalikuwa yanamhusu yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia wama yudrika la'allahu yazakka, nini e Muhammad kinachokujulisha pengine huyu katakasika? Yaani kitu gani kinakujulisha kwamba huyu anayekufuata ametakasika? Au yadhakar, au kitu gani kinakujulisha kwamba huyu ameshawaidhika, yaani ameshatosheka na wadhi wa Uislamu, hahitaji tena. Kwa maana ya kwamba huyu unamwacha kwa kudhani kwamba amekwisha tosheka, amekwishajua. Kitu gani kinakujulisha hivyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma man istaghna, ama yule ambaye anajiona ameshajitosheleza, istaghna, hana haja tena, ametosheka. Ndio walivyokuwa hawa bwana wakubwa kina Abu Jahal, kina Abu Sufyan zama hizo, wajiona wenyewe wametosheka, hawana haja tena yote dunia. Fa amma man istaghna, ama wale yule ambaye anajiona ametosheka, fa anta lahu tasadda, lakini wewe bado unashughulika naye na kuendelea kumsisitiza kujifundisha Uislamu. Allah ambaye mtume wake, wama alaika alla yazakka, lakini si juu yako ewe Muhammad kwamba hata kama hajatakasika, si juu yako wewe kufanya kazi hiyo. Hiyo ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si juu yako kama hakutakasika mtu huyu, kwa maana hawa anaolingania. Allah akasema kumkumbusha, wa amma man jaaka yas'a, ama yule ambaye amekuijia akiwa na shauku, kaja anapupa hata kujua dini yake, amekuja na juhudi, wa huwa yakhsha, ni jambo kubwa sana tena, ana hofu ya Mola wake, hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu ipo katika kifua chake. Fa anta anhu talaha, na wewe mtu huyo unampuuza, unamwacha, haumsikilizi. Maneno haya ni ujumbe tosha kwetu sisi, na ni ujumbe unaorejea kwetu sisi kwamba si jukumu letu kuangamiza watu ambao tayari wanajiona wameshatosheka na dunia, tukawaacha watu ambao wana hamu ya kujifundisha, tukawaacha na kwenda kufata watu ambao hawahitaji kufundishwa. Hatujakataza kuwafikishia, lakini kwanza tuthamini wale ambao tayari wamekwisha tuelekea. Allah anasema kalla innaha tadhkira, sivyo hivyo ewe Muhammad, hakika huku ni kukumbushana tu, na ndio kazi yako. Innama anta tundhiru man yakhshaha, we kazi yako ni kufikisha tu. Kalla, sivyo hivyo, innaha tadhkira, hakika huku ni kukumbushana na kufikishiana. Faman shaa dhakara, basi kwa mwenye kutaka na anayependa atakumbuka. Kwa maana unapomfikishia mtu ujumbe, si lazima akumbuke pale pale, si lazima awaidhike pale pale. Inawezekana baada ya siku 3, mwezi, hata miaka 10 yakaja akamfaa mawaidha yako ambayo ulimtolea. Asema faman shaa dhakara, Kwamba atakayetaka atawaidhika na atakumbuka. Tena maneno haya fi suhufin mukarrama, yamo katika kurasa zilizokuwa na heshima, zilizokuwa tukufu. Qur'ani ipo katika suhuf mukarrama, katika karatasi au nyaraka zilizokuwa zenye utukufu. Marfua, zilizoinuliwa tena mutahhara, zilizokuwa ziko tahara kabisa. Biaidi safara, zimo mikononi mwa malaika waandishi, wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiramin barara, tena watukufu na walikuwa wema. Ndugu zangu, katika sura hii tumejifundisha jinsi gani ya kuweza kuwa na uslub wa kufikisha da'wa kwa wale watu ambao ni walinganiaji. Tuangalie wale watu ambao wanatuendea, wale ambao tayari wapo, wale ambao wanahitaji, lakini wale ambao hawahitaji, wale ambao wanatudharau, wale ambao wanatufuata, tuna nafasi nayo, lakini tusilinganishe nafasi kwa wale ambao tuliokuwa nao. Ningeomba siku ya leo tuishie hapa insha Allahu taala, na hichi kisa kiwe ni fundisho kwetu sisi na kiwe ni darasa kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tunye kusikia na kuyafata ilikuwa ya khairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.